Watoto wanne wa familia mbili kutoka katika vijiji vya Kijereshi na Mwakiloba kata ya Mkula wilaya ya Busega mkoani Simiyu wamepoteza maisha huku watu wengine 13 kutoka kwenye familia hizo wakilazwa katika hospitali ya wilaya ya Busega pamoja na Bugando mkoani Mwanza kwa kile kinachodaiwa kula chakula chenye sumu. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Simiyu ikiongozwa na mkuu wa mkoa huu Dr. Yahya Nawanda imefika kwenye familia hizo na kutoa mkono wa pole.
Kuletea ubani huu rafiki yangu, kwa ajili ya kukupa pole rafiki yangu, na serikali iko pamoja. Ngoja kukupa mkono wa pole. Pole sana. Pole sana mzee Tanzania.
Mganga mkuu wa wilaya ya Busega Dr. George Masasi pamoja na mkuu wa wilaya hiyo Anna Gidalia wakaeleza hali ilivyokuwa.
Mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 tulipokea watoto 7 kutoka kwenye familia moja ambao inasadikika kwamba walikuwa wamekula chakula chenye sumu. Na katika watoto hao ni kwamba kwenye ile familia kulikuwa kuna watoto wawili walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo ni kwamba tuliwahudumia kwa maana ya kwamba kuwapatia huduma ya kwanza, na wale waliobaki ni kwamba tulihudumia na kuwapa rufaa kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Na nadhani tarehe 3 ambayo ilikuwa ni jana, pia tulipata wateja wengine kutoka kwenye familia nyingine, lakini kwenye kata ile ile ya Kijereshi, ambao inasadikika na wenyewe walikuwa wamekula chakula ambacho kinasadikika kuwa kilikuwa ni chakula chenye sumu. Tulipokea wateja watano ambapo mmoja alikuwa keshafariki, na hii ilitokana baada ya watu waliokuwa kwenye msiba kuwasukuma kwamba bwana, hawa waliobaki wapeleke hospitali. Kwa hiyo tulipokea jana usiku na tumewahudumia, lakini kuna mmoja ambaye alikuwa na hali ngumu kidogo, ni kwamba tumempa rufaa kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Mpaka sasa ni kwamba watoto ambao wamefariki ni 4. Kwa familia ya kwanza walikuwa ni 3 na familia ya pili ni mtoto mmoja. Lakini jumla ya watu ambao walisadikika kwa hicho chakula kwa familia zote mbili ni watoto na ni watu 17.
Kwa hali za wale walioko kule, waliletwa 6 akiwepo mama mwenyewe mwenye watoto, lakini mtoto mmoja hali yake sio nzuri, ambao saa hizi tumemrifaa kwenda Bugando. Lakini wale watano wako wanaendelea na matibabu, wako kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia daktari alishauri pia mzee Safari naye ambaye ndio baba mwenye nyumba, kwa sababu naye ni mmojawapo waliotumia hicho chakula. Leo tulitarajia kwamba tungeenda pia tukamchukulia vipimo.
Hata hivyo, mganga mkuu huyo akaeleza majibu ya sampuli za chakula ambacho familia hizo zilikula baada ya kupelekwa kwa mkemia mkuu.
Kwa kuchukua historia ya wagonjwa ambao tulikuwa nao na vipimo vya kutoka kwa mkemia mkuu, inasadikika ni kwamba ni dawa hizi za kuua wadudu wa pamba. Wakishapiga kwenye mashamba ni kwamba wanaenda kuchuma mboga na matunda kwenye yale mashamba mapema. Kwa hiyo unakuta kwamba dawa inakuwa haijaisha kwenye zile mboga pamoja na kwenye yale matunda. Kwa hiyo wakila wanaanza kuathirika taratibu. Kwa hiyo wanaanza na hali ya kupoteza hamu ya kula, wanakuja wanaanza kutapika, wanapata homa kali, na baadaye wanaanza kupata hali ya manjano kwenye macho na kuanza kutoa mkojo wa njano pamoja na kujaa tumbo na miguu.
Wananchi wa vijiji hivyo wakamweleza mkuu wa mkoa huo kwa uzembe na kutokuwa makini katika matumizi sahihi ya sumu za kuua wadudu kwenye pamba ni chanzo cha kupoteza watoto hao.
Kilimo chetu cha pamba tunaweka haya matango ya kienyeji haya. Hayo tunayapanda kwa wingi kwenye mashamba ya pamba. Sasa pale lazima watoto wanapomaliza kupulizia wanaanza kuyashambulia hayo kuyatumia. Na karibu mashamba yote yana matango hayo hayo. Sasa unaweza kukuta matango mengine yamefikiwa na dawa. Yanapofikiwa na dawa, zile chembe chembe za dawa zinazofanya kazi.
Ndio.
Inawezekana haya matunda inavyosemekana ni walikula kitu chenye sumu hayo matunda hayo hayo. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachosababisha sisi wananchi wa vijijini ni careless. Haya madawa yenye sumu tunapomaliza kupulizia kwanza hatufukie yale machupa. Unayaacha tu yanaweza. Hata mtoto anaweza akachukua mfuniko akaona kwamba weke mdomoni ni halali. Hata hapa nyumbani unakuta ameachwa achwa hivi. Kutokuzingatia kwamba hii ni sumu inaua, inaangamiza. So ukuta mtu anakwenda shambani anapulizia kama nilivyotoka shambani hivi. Mtu amepulizia alafu anakwenda anachukua yale matango. Alikopulizia anaanza kuweka huko mdomoni. Hebu niambie. Tutabaki?
Hapana.
Hatutabaki.
Mkuu wa mkoa akawataka wananchi kuchukua tahadhari zote pindi wanapomaliza kutumia sumu za kuua wadudu kwenye pamba.
Hizi dawa ambazo Mheshimiwa Rais anatuletea kwa ajili ya kutibu pamba, Na kwa ajili ya kuua wadudu wa pamba. Basi mwenyekiti amezungumza vizuri sana. Serikali imeleta dawa baada ya kusikia kilio chenu, kusema dawa haiui, tumeleta dawa ambayo inaua wadudu vizuri sana. Lakini pia utunzaji, mwenyekiti ameniambia, mwenyekiti wangu wa kijiji ambaye yeye ananiwakilisha mimi mkuu wa mkoa pia katika ngazi ya kijiji hapa, utunzaji wa ile dawa. Hata mimi nina mashamba ya pamba, nikienda kupuliza navaa na gloves, na nikishamaliza kupuliza vile vikopo vile naondoka navyo moja kwa moja, naenda kutafuta sehemu nachoma moto au navifukia, kwa sababu na mimi nisije nikachukua, na mimi nina watoto nyumbani, wakachukua wakaona kama juisi. Wiki mbili hizo pita, RPC yuko wapi? Kwa poli, ehe. RPC yuko hapa. Wiki mbili hizo pita tumepoteza mtoto mwenyekiti. Kijiji gani? Wilaya gani? Wilaya Meatu. Kile chupa yule mtoto, kwa sababu babake anakuja na juisi kila siku, akakiona mzee ameweka mahali, ameenda kuchukua basikeli sijui afanye nini, mtoto akachukua chupa ile akanywa hapo hapo. Mtoto ana miezi 18. Yeye moja kwa moja alikunywa kile chupa cha ile dozi ile nani, ile sumu, ile sumu, kwa sababu mtoto alijua baba kila siku anamletea nini?
Ile sumu.
Juisi. Na hawa watoto ni malaika, hawawezi kujua. Kama jamii pia tuanze matumizi sahihi ya haya madawa, na nyie wote mnajua, kwa sababu yani mi uzuri wa huku Sukumani, haya matumizi ya dawa na kujua kama hii ni sumu, wala sio habari ya kuwaambia wananchi, si ndio jamani? Wote si tunajua, mwenyekiti, wote si tunajua hii ni sumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza nini? Umakini na tahadhari ili kuwalinda watoto wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.